Leo tulikuwa na kikao cha baraza la madiwani manispaa ya Kigamboni la robo ya tatu, ambapo limepitia taarifa mbalimbali na shughuli za manispaa ikiwemo ukusanyaji wa mapato, utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Nishukuru tu kwa ushirikiano ambao nimeendelea kupata kwa waheshimiwa madiwani pamoja na timu nzima ya management ya manispaa ya Kigamboni, kwa maana kwamba kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na shughuli zote ambazo tumejipangia kwenye bajeti yetu tunaenda vizuri, ikiwepo ni ukusanyaji wa mapato mpaka sasa tuko 80%, lakini vile vile miradi ya maendeleo tumepeleka kwenye miradi yote ya maendeleo kwa 100%. Na lingine sasa, kama ambavyo mmesema kwamba tuko kwenye janga hili la COVID-19, tunaendelea kutoa msisitizo, na leo kwa sababu nilikuwa na heshima madiwani ambao kimsingi ni wawakilishi wa wananchi kwenye maeneo yao, tunaendelea kuambia waendelee kuwasihi wananchi kwenye maeneo yao waepuke mikusanyiko ambayo sio ya lazima. Lakini bado tunasisitiza kama viongozi wetu wa kitaifa ambao wameendelea kusema kwamba shughuli za maendeleo ziendelee, na mimi kama msimamizi wa shughuli za afya kwenye manispaa ya Kigamboni, timu yangu kuanzia mganga mkuu wa wilaya pamoja na wataalamu imejipanga vizuri. Pale tunapopewa taarifa kwamba kuna mgonjwa mahali popote, timu yangu inafika na kuenda kumwangalia na kutoa usaidizi ambao unastahili. Na kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais, tunajikita zaidi saizi kwenye wale wagonjwa na wale wananchi wengine tunaendelea kuwasihi waendelee na shughuli. Tumeendelea kusisitiza kwamba swala la maji Kigamboni ni kama bakuli, na kama mlivyosikia kwenye majibu yangu ni kwamba swala la utoaji maji sio Kigamboni tu, sio Vijibweni, sio Tungi, ni karibu manispaa nzima. Na tumeendelea kusisitiza wananchi pia wajaribu kuunganisha nguvu na kuhakikisha kwamba tunatengeneza mfereji. Huko nyuma eneo la Tungi wananchi walichimba mfereji ambao pengine ule mfereji haukufika kule mwisho. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza wananchi, kwa sababu serikali peke yake haiwezi kamaliza matatizo yote yanayojitokeza kwenye jamii. Lakini sambamba na hiyo tunategemea tutakuwa na miradi pengine ya DMDP ambao pengine ndio inaweza ikawa suluhu. Lakini kwa hali ilivyo saizi Kigamboni, swala la utwamaji wa maji ni tatizo ambalo ni sugu kwa maana ya nature ya Kigamboni yenyewe ilivyo.